Mabibi na mabwana, karibuni katika chaneli yetu hii, chaneli ya Seraphia Mgembe, chaneli ambayo tunajifunza mambo mengi mengi sana, yakiwemo yale ya biashara, yakiwemo yale ya maisha ya kawaida na mengine mengi ambayo yanatufanya kwa pamoja tuwe timu ile inayofanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na leo ninakuletea mafunzo yanayohusu nidhamu ya fedha katika biashara. Nidhamu ya fedha katika biashara. Ndugu zangu, nidhamu ya fedha katika biashara ni sehemu ya uti wa mgongo wa biashara yoyote ile ambayo inataka kukua. Biashara ambayo mmiliki wake anatamani kuitoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bila nidhamu ya fedha hakuna namna biashara inaweza kukua. Hakuna namna biashara inaweza kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na kukuletea mafanikio yale unayokusudia. Unaweza ukauza sana, lakini kama huna nidhamu ya fedha, basi yale mauzo yote yanapotea kwa namna ambayo wewe utakuja kushangaa. Kwa hiyo kwa kufuatilia umuhimu huu na kwa kufuatilia namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakinung'unika, wakikwama, biashara zao kufa bila kujua sababu ni nini. Moja ya sababu kubwa kabisa inaweza kufanya biashara yako isiweze kukua ni ukosefu wa nidhamu ya fedha. Sasa wengine wanakosa nidhamu ya fedha kwa sababu hawajui vipengele vile vya nidhamu ya fedha ni vipi. Ni namna gani mimi naweza kusema sina nidhamu au nina nidhamu? Basi leo nakuletea mambo 10 ambayo ukiyazingatia basi wewe utakuwa umeweka nidhamu ya fedha katika biashara yako. Na kwa namna hiyo hakuna sababu kwa nini biashara yako isikue. Hakuna sababu kwa nini usipate mafanikio yale ambayo unayakusudia katika biashara. Naomba unisikilize kwa makini, twende pamoja mwanzo hadi mwisho ili uweze kuyajua hayo mambo 10 na uende kuyatekeleza na biashara yako iweze kwenda vile unavyotamani iende. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza basi katika channel hii, nikuombe usubscribe ili uendelee kuwa mwenzetu mara kwa mara kuweza kupata kila yale ambayo ninakuletea, lakini usisahau kulike ili basi tupate nguvu zaidi ya kuendelea kukuandalia video zingine nyingi zaidi. Hebu tuende pamoja. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana mfanya biashara yoyote kulifanya ili aweze kutengeneza nidhamu ya fedha katika biashara ni kutenga hesabu binafsi na hesabu za biashara. Naomba unisikilize vizuri hapo. Kutenga hesabu binafsi na zile hesabu za biashara. Watu wengi wanafanya biashara kama sole proprietors, yani mtu binafsi, mtu yeye mmoja ambaye yeye ndiye mmiliki na yeye ndiye mkurugenzi, yeye ndiye kila kitu. Watu wengi wanaofanya biashara za namna hii wanashindwa kujitenganisha wao na ile biashara. Wanashindwa kutenganisha mali za biashara na mali za yeye kama mmiliki wa biashara. Usipofanya hivyo, nidhamu ya fedha katika biashara yako inaweza isizingatiwe. Sasa unafanyaje? Ni kwamba usichanganye fedha za matumizi ya nyumbani na fedha za matumizi ya biashara. Usichanganye kabisa. Ili uweze kuacha kuchanganya, basi inabidi wewe ujilipe mshahara ili unapotumia matumizi ya nyumbani basi yale matumizi yatokee kwenye mshahara wako. Hiyo ni jambo la msingi sana. Wengi wanajiuliza, nijilipe mshahara? Biashara si yangu, kwani nijilipe mshahara? Huo ni msingi wa kutenganisha hesabu za biashara na hesabu zako wewe binafsi. Ikiwezekana, tena sio ikiwezekana, tuseme ni lazima, fungua akaunti ya benki ambayo ni akaunti ya biashara, ili kila unapofanya mauzo uweze kupeleka benki zile fedha ambazo unazifanyia biashara. Hiyo ni jambo la kwanza na ni la muhimu zaidi kabisa, kutenga hesabu za binafsi na hesabu za biashara. Kama ulikuwa hufanyi hivyo, ndugu yangu, ulikuwa unataka kujichimbia kaburi wewe mwenyewe. Na ili uweze kuishi na biashara yako kwa kipindi cha mafanikio unayokusudia, basi ni lazima uweze kutenga na hesabu binafsi na zile hesabu za biashara. Nafikiri umenipata hapo. Lakini jambo la pili ambalo na yenyewe ni la muhimu ni kuweka bajeti na kuizingatia. Sio tu kuweka bajeti. Kuweka bajeti alafu usizingatie ni sasa kama hujaweka bajeti. Kuweka bajeti na kuizingatia. Tengeneza bajeti yako ya mapato unatarajia katika bidhaa hizi ulizoziingiza kwenye biashara yako unategemea kupata shilingi ngapi? Lazima utengeneze mategemeo, lazima utengeneze ndoto ili uweze kukusukuma kuelekea kwenye ile ndoto. Lakini ili uweze kupata hili, je, unahitaji uinvest kiasi gani? Unahitaji kuwa na matumizi kiasi gani? Tengeneza bajeti kwa kipindi fulani, kama ni cha mwezi, Kwa kuanzia pale, kama ni miezi robo mwaka au nusu mwaka au mwaka mzima, tengeneza ndoto ambayo ndoto hiyo itakutengenezea njia ya kuelekea kule kwenye mafanikio. Hakikisha kabisa kila matumizi yanakaguliwa ipasavyo against budget. Na kusema yanakaguliwa sio audit, yaani kukagua hapo kwa maana wewe unapotumia unasema hivi, niko kwenye misingi ya budget au nimetoka nje? Kama nimetoka nje ni kwa sababu gani? Je, natakiwa kurejea tena bajeti yangu au ni ile ile mimi nimefanya makosa? Hapo utakuwa unafuatilia nidhamu ya biashara au nidhamu ya fedha katika biashara yako. Ni msingi sana. Weka bajeti na uizingatie. Na hapo pa kuzingatia ndio penye shida nyingine. Na Mungu si yangu bwana, kwani namwandikia nani? Jiandikie wewe, jifanye wewe ni mtu tofauti kabisa. Tengeneza bajeti na uifuatilie, uzingatie kwamba matumizi haya ni yale ambayo nimesema nitayatumia ili kuweza kupata faida ile ambayo unaikusudia. Hiyo ni jambo la pili la muhimu sana kama unataka kuinstitute nidhamu ya fedha katika biashara yako. Lakini jambo la tatu ni kurekodi kila muamala. Sijui umenipata hapo? Kurekodi kila muamala. Andika mauzo yako, hata muamala ukiwa wa hela kidogo sana, lakini andika ili usisahau. Nasema mara nyingi wapendwa, mali bila daftari inapotea bila habari. Kwa hiyo hata eneo hili la kuweka nidhamu ya fedha, kama huwezi kurekodi kila muamala, ina maana huwezi kuwa na nidhamu ya fedha. Kwa sababu itapofika mahali unataka kupima, utapimaje? Utapima kwa kuangalia nini? Lakini unapoweka kila muamala, kila muamala unaoandika, ikiwa ni wa matumizi, ikiwa ni wa mapato, wa mauzo, unauandika. Mwisho wa siku unaweza kupima kujua siku ya leo imekwenda namna gani kwa kuangalia mapato na matumizi yako. Siku ya leo imekwenda namna gani kwa kuangalia namna ambayo bidhaa zako zimepungua au zimeongezeka. Waweza kutumia kutafuta counter book au kitabu chochote kile ukawa unaandika kila siku, nini umeuza, nini umenunua, gharama gani umeingia, kama kuna usafiri umetumia wakati kuleta bidhaa, kama kuna mtu anakufanyia kazi unamlipa pengine kila siku. Lazima uandike. Hata ikiwa ni kitu kidogo, ukishatengeneza nidhamu ya namna hiyo, hakika utatengeneza nidhamu ya fedha katika biashara yako. Kama una utaalamu kidogo wa kutumia kompyuta, basi unaweza ukaweka kwa kutumia Excel, ukawa una type kila wakati. Excel itakusaidia hata kujumlisha ili usiweze kufanya makosa. Lakini kama umesogea mbele kidogo, tumia point of sale, POS au mifumo mingine ya kihasibu itakayokuwezesha wewe usiache jambo lolote halijaguswa. Kurekodi kila muamala, yani hiyo iweke kama amri, kurekodi kila muamala katika biashara yako. Ukiwa umekaa wewe au amekaa mtu mwingine, lazima uhakikishe hilo linafanyika ili uweze kutengeneza nidhamu ya fedha kwenye biashara. Lakini jambo la nne ambalo pia linawashinda watu wengi ni kudhibiti gharama. Kudhibiti gharama. Punguza matumizi ambayo sio ya lazima. Kule kwenye biashara kuna hili, kuna lile, yale ambayo unaona kabisa hili nikilifanya litaniongezea gharama ambayo sio ya lazima, na kwa kuongeza gharama maana yake inakupunguzia hasara. Hasa kama uko tayari kupunguziwa hasara, wewe fanya tu matumizi yote umeyafikiria, umeota, fanya tu. Kwa namna hiyo huwezi kuweka nidhamu. Lakini nidhamu ya fedha kwenye biashara, unasema hili nikilifanya litaleta matokeo gani kwenye biashara? Nikifanya expenditure hii itaongeza mauzo? Nikifanya labda ni promotion pengine. Je, nikiingiza swala la masoko litaongeza? Kama unaona halitaongeza, usitumie. Usitumie. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba unakuwa unapunguza gharama zile ambazo sizo za lazima. Na ufanye tathmini mara kwa mara. Ufanye tathmini mara kwa mara ili kujihakikisha kwamba uko kwenye njia safi au umeanza kupotea. Usipofanya tathmini mara kwa mara, utakuja kusikia uko porini kabisa, hujajua. Lakini ili uweze kujua kila hatua unayokwenda, fanya tathmini mara kwa mara. Tena unapoanza, anza hata kwa siku. Hivi siku ya leo nimekwenda namna gani? Siku ya leo nimekwendaje? Hivi nastahili kweli kupata pongezi au leo natakiwa nifanye, yani nipate kichapo kabisa? Fanya tathmini mara kwa mara. Kwa namna hiyo itakuwezesha wewe kujua gharama unazofanya ni gharama sawasawa kweli ambazo zinakuletea faida au ni gharama ambazo si za msingi. Lazima kuhakikisha kwamba tunadhibiti gharama. Lakini la tano ambalo pia na lenyewe ni la msingi ni kusimamia store au kusimamia mali. Wewe unauza bidhaa, lakini zinakuja, hujui zimekuja ngapi, zinatoka, huwezi kujua zimetoka kiasi gani.
Hata mfanyakazi ambaye yuko pale lazima umfundishe, ahakikishe kwamba anaweza kufuatilia bidhaa zinazoingia na bidhaa zinazotoka, ili at any point time t ukiuliza aweze kujua hali ya bidhaa iko namna hii, au kuna upungufu wa bidhaa, au bidhaa nafikiri tumenunua nyingi tumefunga hela mahali fulani. Hilo lazima wewe ama mfanyakazi wako uhakikishe kwamba anafanya hayo kila wakati. Usiposimamia store vizuri, unakuja kukuta unaleta vitu vingi, unauza, lakini hujui vinavyoingia kiasi gani, vinavyotoka kiasi gani, na kwa namna hiyo huwezi kuoanisha vizuri na yale mauzo ambayo unafanya. Epuka, yani weka taratibu ambazo za kuepusha upotevu, wizi au kuharibika kwa bidhaa. Nimesema ukiweka bidhaa nyingi zikaharibika, zingine zina expire, kwa nini uweke expiry nyingi katika biashara yako? Hakikisha kwamba unasimamia vizuri store yako na mali zinazoingia na kutoka katika biashara hiyo. Hiyo ni sehemu ya nidhamu ya fedha. If you don't care, basi mali zinakuja zinapotea, si haujali, hauna nidhamu. Zikiingia sawa, zikitoka sawa. Kwa namna hiyo usije kutafuta mchawi. Nasema maneno kila siku. Kaniloga nani mimi? Lakini unajiloga mwenyewe kwa sababu hutengenezi, huweki sawa misingi ile ya nidhamu ya fedha. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Jambo la sita, ndugu yangu, ambalo nalo ni muhimu sana, ni kutoa taarifa za kifedha za mara kwa mara. Kuna sehemu tumesema kufanya tathmini mara kwa mara, lakini kuna hii kutoa taarifa za kifedha. Tengeneza taarifa ya mapato na matumizi. Unaanza wiki kidogo, useme wiki imeenda vizuri. Baadaye unasema okay, nitakuwa nafanya kila mwezi. Mwisho saa miezi mitatu, kila robo, kila nusu, kila mwaka. Ili kila kipindi uweze kusema kama nafanya maamuzi tofauti, ni maamuzi tofauti ambayo yamejengwa na msingi huu. Na msingi unatokana na taarifa za fedha. Kwa hiyo usione uvivu kila wakati ama kudai kama ni mtu mwingine anakaa dukani, ama kutengeneza kama ni wewe mwenyewe unakaa dukani. Tengeneza taarifa ya mapato na matumizi mara kwa mara. Weka utaratibu kabisa, kwa kila kipindi fulani nataka nipate taarifa ya mapato na matumizi. Lakini angalia hata mizania ya mali zile ziko namna gani. Kama ulinunua mali kiasi, una mali kiasi gani, una fedha mkononi kiasi gani, ili uweze kujua mali zangu, lakini una wadeni kiasi gani? Wangapi wanakudai, wanaidai biashara? Wangapi wewe unawadai? Hiyo ndio mizania ya biashara. Kwa hiyo kila wakati ukiwa pamoja na kuangalia mapato na matumizi, lakini ukiangalia mizania ya biashara pia unaweza kupima thamani ya biashara yako. Kama biashara yangu nilianza na thamani hii, je, bado thamani ile iko vile? Au thamani ile imeongezeka? Au pengine imeshuka? Kwa kuangalia mizania ya biashara. Lakini ili uweze kujua unakwenda namna gani, utengeneze mtiririko wa fedha. Ujue zinavyoingia, zinavyoongezeka, zinavyopungua, zinaingia, zinaongezeka, zinapungua, fika mwisho nina kiasi gani sasa. Huo ndio mtiririko wa fedha. Kwa hiyo mara kwa mara hakikisha una vitu vya namna hiyo vinavyokuwezesha wewe kufanya tathmini. Maana tumeongelea tathmini lakini hatujajua tathmini hiyo tunaifanya kwa kutumia vigezo vya namna gani. Kama huwezi kutengeneza taarifa za fedha za mara kwa mara, huwezi kutengeneza huwezi kufanya tathmini ya namna gani biashara yako inakwenda. Nafikiri tunaendelea kuelewana. Lakini la saba ni kuweka akiba na mfuko wa dharura. Nimesema kwamba fedha hazitakiwi kila wakati zinatumika tu, zinatumika, zinatumika. Lakini kwenye biashara kama ilivyo kwenye maisha ya kawaida, kuna dharura huwa zinatokea. Sasa dharura zinapotokea zisikukute wewe uko hoi kabisa uelewe ufanye nini. Dharura inapotokea basi kuwe na mfuko wa dharura. Kwa hiyo ili uwe na nidhamu, usichomoe tu fedha mradi zimepatikana milioni 2 basi unatumia tu. Tengeneza mfuko wa dharura. Tengeneza akiba ambayo labda kila ninapouza na set aside kiasi fulani, naweka kando kiasi fulani kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo dharura inapokukuta haikuti huko hoi, haikuti kama msiba, inakukuta kwa sababu dharura ni sehemu ya uendeshaji wa biashara. Kuna wakati unapata mzigo wa ghafla ambao ukiukosa utakuwa umepata hasara. Pengine bei imeshuka sana. Wewe ukija kuuleta utauza kwa faida kubwa. Hiyo ni dharura, lakini dharura njema. Sasa dharura hiyo kama haina mfuko wake, basi unaweza ukajikuta unatumia fedha kwa namna ambayo sio ilivyokusudiwa. Kwa hiyo epuka kutumia faida yote kwa matumizi ya haraka haraka. Matumizi yako lakini usifanye yale haraka haraka. Yaani kusettle mindset yako ili ufanye maamuzi ukashindwa, basi unatumia tu unatumia tu. Kwa namna hiyo hakika utatesa, utaua biashara yako. Lakini jambo lingine ambalo na yenyewe ni la msingi mno ni kufuata sheria za kodi na utoaji wa risiti.
Ndugu yangu, serikali ipo na serikali iko kazini, na serikali inasema au watu wa mamlaka za kodi ulimwengu mzima wanasema ukiuza toa risiti, na ukinunua na wewe dai risiti, na risiti hizo zitakuwezesha wewe kuweza kujua mapato na matumizi kila wakati. Whether unakaa wewe dukani au kwenye biashara au anakaa mtu mwingine. Ukiweka huo utaratibu ukafuatwa hata na wale wanaokaa kama wafanyakazi, kwa hakika utakwenda vizuri. Sasa kama sheria za kodi zinatakiwa ufanye jambo fulani, ulipie kitu fulani kila baada ya mwezi mmoja au kila baada ya miezi mitatu, lazima ufuatilie. Kwa hiyo kama huna mtaalamu wa kodi, basi tafuta mtaalamu wa kodi ambaye anaweza kukusaidia kwenye mambo madogo madogo hayo kufikiri. Wataalamu wa kodi wako wengi katika maeneo ya kila mahali wapo. Watafute tu. Na kama uko mahali ambapo unashindwa kumpata, basi unaweza ukaniona inbox ukaniuliza, nikakwambia eneo ulilopo wataalamu wa kodi ni kina nani, ili waweze kukusaidia kuhakikisha kwamba haugombani na serikali. Haugombani na serikali. Mpe Kaiza ambayo ya Kaiza, ya kwako yawe ya kwako. Usifanye ya kwako yawe yako, ya Kaiza yawe yako, utagombana na mamlaka na biashara itakushinda. Fuata sheria za kodi na utoaji wa risiti. Hili ni jambo la muhimu ambalo na wewe litakusaidia sana. Na tisa ni kuweka taratibu za ukaguzi, ama wa ndani ama wa nje. Nasema sasa dokta, wewe unatuingiza kwenye hasara tena nyingine, ukaguzi tena? Wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza kushindwa kufanya unayotakiwa kufanya. Inawezekana wewe mwenyewe ni mhasibu, sawa? Mkaguzi labda utafanya kama ukaguzi wa ndani. Inawezekana sio mhasibu, wala sio mkaguzi, huna nani hiyo skills hizo. Lazima utafute mtu achungulie kidogo kila wakati ili aweze kukupa ushauri. Kwa namna unavyokwenda unapotea. Umeweka ndio taarifa ya mapato na matumizi, lakini umeshindwa kuitafsiri. Ukiweka mkaguzi atakusaidia kutafsiri ile maana ya ile taarifa uliyoiweka maana yake ni nini, na wewe unatakiwa uende namna gani. Kwa hiyo weka utaratibu wa kufanya ukaguzi wa kutoka nje au wa ndani, basi wewe mwenyewe utaona mazingira stahiki ni yapi. Lakini la mwisho ni kujielimisha na kuwajengea uelewa wa wafanyakazi wako. Kama una wafanyakazi, kama ni wewe mwenyewe, hakikisha kwamba una elimu inayostahiki ya kuendesha biashara hiyo unayoendesha. Vinginevyo utakuwa unapoteza mtaji wako. Utakuwa unaichimbia kaburi biashara yako. Umeanzisha kwa kiu kubwa, umetafuta mtaji kwa kazi kubwa, halafu uende ukaiue tu. Haina maana yoyote. Kwa hiyo hakikisha kunapokuwa na uwezekano wa kutoa elimu kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya wewe mwenyewe, hakikisha hiyo elimu inapatikana kwa wakati, kwa kiwango kinachohitajika, ili biashara yako iweze kwenda vile unavyotaka iwe. Usione uchoyo kutoa fedha matumizi kwa ajili ya kupata elimu yako au ya wafanyakazi wako. Ndio tunasema matumizi ambayo nafikiri unaona ni ya muhimu, usiogope kuyafanya. Na hiyo unaweza ukaiwekea budget kabisa kwa mwaka huu unataka gharama fulani ziingie kwenye elimu ama yangu au ya wafanyakazi wale wanaonisaidia. Tukiweza kufanya hivi, tutaweza kufanya biashara vizuri, na hapo unaweza kukaa chini ukasema mimi nina nidhamu ya fedha katika biashara yangu, au nimetengeneza utaratibu unaohakikisha nidhamu ya fedha katika biashara yangu. Na kwa namna hiyo ile uoga wa biashara zinakufa ndani ya mwaka mmoja huwezi kuwa nao. Huwezi kuwa nao. Hii kama nilivyosema mwanzoni, nidhamu ya fedha katika biashara ni sehemu ya uti wa mgongo wa biashara yoyote. Kwa ili biashara yako iweze kwenda inavyopaswa, iweze kukua inavyopaswa, hakikisha kwamba unaweka nidhamu ya fedha katika biashara yako kila wakati. Natumaini haya mambo 10 umeyasikia vizuri, basi utaendelea kuyarudia tena kuyarudia kuyarudia, kufanya tafakari ili uhakikishe kwamba unapokwenda kuyaweka kwenye action, basi unaweka kwa utaratibu unaotakiwa. Niendelee kushukuru kwa kuangalia video hii, naamini utashare na wengine ili kama ninavyosema kila wakati tuwe wengi wale ambao kwa kupitia biashara basi tunafanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nakushukuru sana and bye for now.